Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Queen DARLEEN bwana ameweza kutusanua kwa kutumia akaunti yake ya Instagram. By the way, ameweka kabisa video ambayo inamuonesha baba yake Mzee Abdul, Mzee Abdul Jumaa Isaac.
Mzee Jumaa Isaac. Isaac.
Unamuita nani wewe?
Mzee Abdul Jumaa Isaac Abdul.
Isaac anaitwa
Isaka. Isaka ni Isaac ni kizungu.
Isaac. Sijui Isaka.
Isaka ni Isaac ni Kiislamu.
Sasa Isiaka yule anaitwa Isihaka.
Isaac. Isaac.
Isiaka, Isiaka.
Yaani kuna Ishaq na kuna Isaac. Umeona?
Sasa yule anaitwa Isaac.
Hiyo ni kizungu, sio Kiislamu. Twende kazi.
Sasa ametuonesha bwana kwa kutumia kabisa video ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na babu bwana huyu ni maanake atakuwa ni babu wa mtoto.
Yeah, babu wa mtoto amekuja kumsalimia kwa sababu binti yake kajifungua mtoto wa pili na mtoto wa kwanza kwa Isiaka Mtoro.
Babu manake amekuja kumsalimia mjukuu wake. Yeah.
Kwa hiyo babu mtu akasema kwamba kwa nini nisiende kumuona binti yangu kajifungua. Kiungwana, kitaratibu nini, mzazi lazima ukamuone mwana binti yako kajifungua, vitu kama vile nini.
Sasa kipindi bwana babu amekabeba kakatoto akawa anakaambia bwana maneno pale.
Yeah.
Unajua tena kama mwongozo, kama anakatakia baraka fulani hivi kwamba bwana usije ukawa kama wale, usije ukawa mapepe.
Yeah. Okay.
Hadi Queen DARLEEN akawa anacheka anasema yani baba bwana nataka awe kama nani?
Kama nani sasa?
Akamtajia pale na nini. Hebu tumsikilize kwanza, tusiongeaji sana. Tumsikilize hapo baba wa Queen DARLEEN au babu wa Diamond au babu wa Bakri, anaitwa Balkis.
Balkis.
Babu wa Balkis. Unaona katapika ulimi.
Toa hata macho yote inaanguka, jicho inaanguka chini. Balkis. Jicho inaanguka chini kwa sababu kutaja jina la Kiislamu, la Kiarabu.
Hebu tumsikize hapo babu akizungumza na mjukuu wake.
Usiwe mapepe.
Makakawe nani?
Uje eneo ushangae, utulie, usiwe na ibilisi kale, unasikia? Ah, Mungu akunyoshe wewe uwe super.
Amen.
So kama ambavyo umetoka kusikia, anamwambia usije ukawa nini?
Usije ukawa kama mapepe.
Mapepe. Usije ukawa mapepe, anamwambia zile.
Ukawa kama watu wa duniani.
Unajua duniani bwana huko. Duniani shida.
Maneno kama yale huwa mtoto anatakiwa aishi nayo. Hata kama hayupo babu, babu yako ashawahi kusema kwamba nikutunze hivi na usije ukawa kama watu hawa.
Usiwe
Na babu yako alinisisitiza sana niwe narudia rudia kauli hii. Halafu wewe nakwambia unakuwa na kiburi, unataka kuwa kama wale, nimuite babu. Atakuja usiku. Kwa hiyo lazima mtoto ataheshimu, atasema hamna mama, nimeacha. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo bana, babu kaenda kumtembelea mjukuu wake na ni kitu kizuri sana.
Yeah, kitu kizuri.
Kwa hiyo manake mimi nikapata wazo, kumbe huenda hata kwa Dangote, kwa Diamond huwa anatamani aende Diamond endapo akiwa na mke wake akamsalimie mzee Abduli.
Nani? Anatamani?
Huwa na yani kama Diamond angekuwa na mke wake sasa, alafu amejifungua, anatamani atakwenda naye, au Diamond akwaga yuko busy. Sasa mwanangu nikija sasa wewe haupo, nataka nije nimsalimie NJ nimuone baba nipo kwenye alikuwa hapo.
Ampe baraka. Lakini alikuwa kwenye 40 ya NJ.
Baba nipo kwenye show Zanzibar. Babu utakuja?
Sema anatakiwa tu ile hatua ya kwanza. Anatakiwa awepo hospitalini.
Hapo kabisa akishajifungua nini babu
Akishajifungua tu babu anafika pale nini? Anampa jina.
anaondoka ya. Unajua mjukuu
Unajua kikabila letu lazima babu anapendekeza pia jina bwana. Baba, babu.
unaitwa Mapogolo Matitu. Jina lako.
Yaani mtoto lazima aitwe Mapogoro.
Au Msitu Sita. Majina matata. Mtoto anaitwa Msitu. Alafu babu yake anajiita Sita.
Huyo muite viazi huyo. Na amezaliwa kipindi cha viazi vinaota viazi.
Kama mtoto anakuwa na jina la ovyo ovyo tu, anaitwa Makwangalu Kalenge. Majina ya ovyo ovyo yani na anaishi. Utafanyeje sasa yani?
Sasa Queen DARLEEN hapa akaja akaandika kwamba kipenzi changu, babangu, babu yake Bi Barki sisi hako.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana. Asante kwa kuja. Queen DARLEEN aga anapenda sana babake.
Safi sana. Anampenda babake, unajua ana historia naye, ana historia. Unajua Queen DARLEEN ana historia kubwa sana katika maisha yake kuhusiana na mazake nini. Ana vitu vingi sana. Umeona kwa yani babake ndo anabaki yupo naye karibu.
Kwa sababu mamake ni historia ndefu sana, kwa sababu one day tutakuja tuwaita wanatugeza. Umeona?
Okay. Huyu hapa anasema kwamba nikimuona nakumbuka dudu ya la yuyu.
Ile ngoma yake dudu la yuyu.
Huyu anasema kwamba Darling, Queen Darleen, napenda sana kiukweli jinsi unavyompa kipaumbele baba yako. Anasema kwamba kweli unakosea mengine, maana hakuna mkamilifu, ila sekta ya wazazi wako alhamdulillah.
Uko vizuri. Kama kwenye unakosea mengine kumchamba mke mwenzio, kumtisha tishia vitu fulani, lakini kwenye sekta la wazazi uko vizuri. Wamempongeza.
Okay. Kwa sasa kwamba baba kaenda kumuona mjukuu, kitu kizuri sana. Kwa sasa kwamba mtoto nimependa mtoto anatakiwa anenewe maneno mazuri, sio jitu linakurupuka tu. Eti umezaa, umezaa malaya, umezaa jambazi. Siku mtu akimwambia hivyo mtoto wangu namtia ngumi ya meno mpaka ataishi ananisimulia.
Kwa hiyo unajua kuna wale wengine, hey, umejifungua mtoto gani wa kike? Kumbe ni kama malaya, rudiko tena. Jamani. Umejifungua wa kike, kafungua vizibo ba. Jamani. Mtoto anaweza bado
Nikiambiwa hivyo na jirani yangu naweza nikaua.
Mtoto wangu ambiwe hivyo. Vibaka wa siku hizi wezi wa simu, umejifunga kama kiume. La la la, simu mtoto anaweza kumtabiria bado mdogo. Umezaa kazombi.
Mtu kama unamfanyaje?
Kama nimo ndani, alafu anaambia mke wangu hivyo. Namwambia niite basi mwanamke anaongea, unasema naye hapo nje. Mama Bakris unaitwa huku hivi ndani na mume wangu. Alafu anachezeshwa bonge la banzi. Alafu kashtaki.
Hadi anaona.
Anaanza kuona sayari zimeshuka zote hivi. Yaani jua analiona hapo hivi, yani hapa hivi anataka kulishika hivi. Usha kupiga ile kofi, unaanza kuona nyota zinakuja hivi zinapotea.
Mwalimu si ndio alikuwa anatutembezeaga na banzi?
Gopa sana. Unaanza kusikia ting. Sikio, yani sikia kama kuna mtu anawasha generator. Tetema.
Kwa sasa kwamba napenda sana Mama B kwa jinsi ambavyo nampenda baba yako. Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo huo huo my love.
Usije ukabadilika.
Kwa sasa kwamba mashallah, Mungu amkuze vyema Balkis. Na anasema kwamba nampa afya njema inshallah. Hongera sana Queen Darleen, Mungu amuondolee macho ya husida. Kwa sasa kwamba mtibuni miguu hiyo. Mtibuni miguu hiyo, baba anateseka bwana, anatia huruma.
So unajua mzee wake analalamika sana, miguu inamsumbua. Inamsumbua sana
kwa sasa kwamba safi sana, siku hizi mzee anakula shavu kimya kimya tu. Big up, acha umbea wapige kelele.
Kwamba anakula kwa chini chini. Anatoa fungu lolote la pesa nini.
Lakini kweli babake Queen Darleen bwana, ambaye ni babake Diamond. Anasemaga Queen Darleen anamjali sana.
Ana noma sana, noma ya ana chochote anachokipata na anashare na babake. Yeye hana noma, hana nongwa.
Niko kidogo ambacho anakipata alafu baba na Mzee Abdul anajua ni mwanamke, ana majukumu yake na nini. Kwa akipata kidogo akampelekea, anaona mwanamke kajibana.
Yaani hata
Ila mwanaume yule Diamond mtatakiwa apeleke kipunga
fungu, unapeka hata begi. Ndio ni fungu ile begi la dola. Unapeka kwa babake, unatoa hata mabulungutu kama manne hivi. Baba hizi hapa pesa. Utakunywa soda. Afu unaondoka.
Unakumbuka siku ile alisema kwamba hivi mimi mtoto wangu Diamond sitaki anisaidie chochote, nataka tu anifungulie kagol.
Kadogo tu.
Kagoli na mimi niwe nauza viatu.
Kiofisi chake nini, sitaki pesa yoyote. Yaani maana yake hata kama ni 500,000, hata kama ni milioni 1, Site yote mama unamlipia hata kwa mwaka mzima, unamwekea hata milioni 2 pale mzee.
Anataka tuka site.
Kaa hapo na utakuwa, kwa sababu unapenda atauza mno na aweza kaomba hela. Kama hata kama unakuja unamuongezea tena baada ya mwaka, unakuwa hata unamlipia hata pango.
Okay.
Ya Mungu ni mengi.
Huyu hapa anasema kwamba usikose kunialika harusi. Naona babu kafurahi kweli kweli kupata mke. Au sio?
Kabisa.
Ya kwamba babu kafurahi kupata mke.
Kapata mke.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.